Siku nyingine tena ambapo tunakutana mimi na wewe ama sisi na wewe kwa ajili ya kujadili na kupeana uchambuzi wa yale ambayo yamejiri takriban katika juma zima kwenye michezo na hasa katika soka la nyumbani, na ndio maana dakika 90. Na hapa tunakwenda kuangalia kile ambacho kimejiri, na kubwa kwa siku ya leo tutakwenda kukiangalia ni kile ambacho kimejiri katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports hatua ya 16 bora, na zimepatikana timu 8 ambazo zimetinga katika hatua ya robo fainali ya michuano ya ASFC kwa msimu huu 2022 2023. Zipo ambazo zimetinga katika hatua hiyo kwa namna ambayo watu walitaraji, lakini zipo ambazo zimetinga kimshangao kwamba hata huyu. Ndivyo ambavyo soka lilivyo, na hasa michuano ambayo ni ya mtoano kwa maana knockout kama ilivyokuwa kombe la shirikisho la Azam Sports. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa na Abdllah Mkeyenge, Leonard Musikula pamoja na Charles Abel Kisu.
Mmiliki halali wa jina la Kisu.
Miliki la jina la Kisu.
Naam, naam.
Bwana, wiki iliyopita hapa hukuwepo. Moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavisisitiza Charles Abel kwamba yeye ni mmiliki halali wa jina la Kisu, au Kisu wengine wanawajadili
Kwa David Mapigano.
Ndio hapo, ndio ushamaliza hapo tayari.
mapigano. Yaani nimeshauri ni mapigano
Kwa hiyo David Mapigano atafuta jina lingine mbele ya kuongezeka.
au kizaishi hapo hapo. Kwa mujibu wa Charles Abel lakini.
Kama ambavyo mimi niliwahi kuambiwa. Anatembelea nyota babu yake. Basi babu yako aitwe wewe uitwe Mkeyenge.
Leonard vipi?
Safi, habari yako?
Shwari kabisa.
Ah, safi kabisa.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda.
Ningependa na ningependekeza, kwa sababu jambo la wanamichezo huwa la wanamichezo, liwe ni zuri liwe ni baya, huwa ni la kwetu, na tunafahamu kabisa kama taifa la wanamichezo tuna msiba mzito wa kuondokewa kwa mwenzetu, mwanafamilia mwenzetu wa mpira wa miguu Idi Mfaume Mobi, kwa kile ambacho amekifanya na kwa udugu wetu na yeye. Mimi napendekeza kwenye dakika 90 kwa wakati huu walau tuwe na dakika moja ya ukimya kama ambavyo watu wanafanya kwenye mpira mechi inapotaka kuanza. Sisi hatuna mechi, basi kwa heshima tu kadri ambavyo tunaweza, hebu tuna dakika moja kwanza ya ukimya kwa ajili ya kuomboleza kifo cha ndugu yetu Idi Mfaume Mobi. Mungu ailaze roho ya marehemu Idi Mfaume Mobi mahala pema peponi. Amin.
Amen.
Amin.
Mkeyenge, Leonard pamoja na Charles, tumezungumza hapa kwamba kubwa katika juma hili ilikuwa ni kombe la shirikisho la Azam Sports. Nikianza na Charles Abel Kisu, kuna ambalo limekushangaza kwa namna yoyote kuanzia kwenye mechi ya Ihefu, Geita, Mtibwa, Simba, Kagera, Azam, Yanga? Kipi ambacho unaamini kimetokea kweli, lakini ukitikisa kichwa hivi huamini kama kimekuwa hivyo? Kwa muktasari.
By the way ni performance ya JKT Tanzania. Nadhani tulizungumzia hii mechi kabla na nilionyesha, yani mimi binafsi nilikuwa na wasiwasi kwamba huenda priority ya kupanda daraja kwa JKT Tanzania ikamfanya asiupe mzito mkubwa mchezo huu wa kombe la FA, wa kombe Azam Sports Federation dhidi ya Singida Big Stars. Na nilitoa asilimia 60 kwa 40, asilimia 70 kwa 30, kwa maana ya Singida Big Stars kuwapa asilimia 70 na asilimia 30 kuwapa JKT. Lakini of course kilichokuja kutokea kwangu mimi ni surprise, kwa sababu JKT Tanzania walitoa mechi haswa na wanaonekana walijiandaa kukabiliana na Singida Big Stars, na of course walikuwa mpango wao ulikuwa unaelekea kufanikiwa, lakini bao la dakika za mwisho kabisa la Kamo likaja ku decide mechi na ikaishia hapo. Kwa hiyo of course ile spirit ambayo ilionyeshwa na JKT Tanzania na namna ambao walipambana kwa dakika zote, walionyesha kitu bora zaidi. Yaani mimi ni timu ambayo ilini inspire, na kuna mechi ambazo unaweza uka mpira unapomalizika labda ukamlaumu mwalimu au wachezaji, lakini kuna mechi unasema hata kama amepoteza unapigia makofi ya kuwapongeza. Kwa hiyo By the way, niwapongeze JKT Tanzania na kwanza niwapongeze Singida Big Stars kwa kufuzu hatua inayofuata kwa maana ya robo final, lakini niwapongeze JKT Tanzania, kitu ambacho walikitoa wanaonesha kabisa kama wakija kupanda daraja wanaweza wakawa ni timu ambayo inaweza isichukue ubingwa pengine wa ligi kuu, lakini ikatoa ushindani kwamba wataweza kumaintain kile ambacho walikifanya dhidi ya Singida Big Stars.
Na msimu huu itakuwa ni jambo la kuumiza sana kama wasipopanda, kwa sababu msimu uliopita unakumbuka kile ambacho kilitokea na walipambana sana, isipokuwa tu unaweza ukasema kwamba haikuwa bahati au waliokuwa naye walikuwa bora zaidi yake kwa namna moja au nyingine, lakini ndio jinsi ambavyo ilivyo. Unajua championship ni ngumu sana, wengine walikuwa bora zaidi yake
Nadhani hilo la pili nasema ndo la maana zaidi. Ya, kwa sababu kwenye kundi lao Chazi walikuwa na Ihefu, si ndio?
Kwenye group, yeah. Kwenye msimamo.
Katika kundi ambalo iko na Ihefu, lakini pia wakawa Singida Big Stars ambao katika championship wakawa wanatumia DTB.
ya DTB.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona, mimi nadhani JKT katika nyakati hizi ndio nyakati zao ambazo ni bora kabisa, kwa sababu hakuna timu ambayo unaweza kusema hii inaweza kuwafanya labda wasipande. Ni tofauti na msimu uliopita ambao kulikuwa ina hizo giant mbili ambazo nadhani unaona katika ligi nini ambacho wanakifanya.
Hilo ni goli la BMS Kano ambalo liliamua Singida Big Stars watinge hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports msimu huu baada ya foul hiyo ambayo ilichezwa na mpira wa adhabu wa Ibrahim Ajib Migomba Ibra Kadabra ukaenda kutua kwenye utosi wa BMS Karno na kuzama kambani. Hey, unaona namna ambavyo wanashangilia.
Timu bora ilipoteza mechi siku hii kwa sababu sawa utawapongeza Singida, unawapongeza Singida Big Stars kwa maana kushinda na kusonga mbele, lakini kwa maana performance JKT ndio performance bora kabisa.
Katikati ya watu wawili ameruka.
Chaza ameelezea vizuri sana.
I say. Sawa. Kutokana kwamba tumeshaanza kuangalia mchezo huo wa Singida Big Stars na JKT Tanzania. Leonard, kwa namna ambavyo wameperform Singida Big Stars katika mchezo huu na wamepata tiketi ya kwenda kucheza robo finali, kuna kitu ambacho kinaanza kukutia mashaka kwamba kama wamekutana na timu kama JKT Tanzania ya daraja tofauti na wamekuwa na wakati mgumu namna ile, unaiona picha gani ya Singida Big Stars watakapokwenda kutinga robo finali na bado draw haijafanyika na hawajui wanakutana na nani?
Yeah. Kuna muda inakuwa sio jambo la kushangaza kuona timu ambayo ina kiwango kikubwa kustruggle kupata matokeo dhidi ya timu ambayo ina kiwango kidogo. Na unaweza kutegemea robo finali ikawa tofauti, tena inaweza ikashinda hata magoli mawili au matatu. Lakini moja kwa moja hebu kuangalia wapinzani wao walikuwa wanacheza vipi. Ukija kwa JKT Tanzania, wao walikuwa wachezi kimbinu, walikuwa wanacheza kipango wakati kwamba tunafika kwa wakati, tunacheza physical battle za kutosha, hatuwaruhusu wachezaji wa Singida.
Hiyo ndio mbinu hiyo.
Yani kwa maana ya kwamba sio mifumo ambayo ilikuwa inatumika. Kuna muda anasema sikiliza, mifumo si tunaijua Mkeyenge.
Ndio mfumo huo.
Yani ni kwamba hauoni kwamba timu inacheza ikiwa inalenga mfumo fulani, lakini unajua kwamba type ya wachezaji ambao hapo nao Singida hawataki kuachia space. Ndio maana kuta goli ambalo limetengenezwa ni goli la foul, kwa maana wamecheza foul, kwa maana physical battles zilikuwa nyingi sana kama utazama ule mchezo. Kwa maana hawa JKT Tanzania walikuja katika lengo zaidi la kuhakikisha kwamba wanafika kwa wakati kwenye miili ya wachezaji wa Singida, hawaruhusu kutengeneza nafasi, hawaruhusu kuwa na space. Kwa hiyo ndio maana kwamba unajua kwamba sisi mchezaji mmoja mmoja tukienda kwenye battling za kiufundi tunaweza tukawa tuko chini. Lakini tufanye nini, kutufanya nini na kwa wakati gani? Kitu ambacho kilifanikiwa kwa JKT Tanzania. Lakini moja kwa moja kuja kuigusa Singida katika mchezo wake utakaokuja, mimi nafikiri kwamba wanaweza wakaperform vizuri zaidi kwa kuliko mchezo huu ambao wamekutana nayo. Nafikiri mwalimu ataweza kufanyia kazi yale ambayo amekutana nayo katika mchezo wa JKT Tanzania, na naamini kwamba wanaweza kuboresha maeneo ambayo yalikuwa yaliwapa shida, naweza kufanyia kazi. Mwisho wa siku unaweza kugundua kwamba okay, unaweza kusema kwamba hii bao moja ambao walipata kwa sogo, lakini mpira walicheza, walimiliki vyema, lakini ndio hivyo hakuruhusiwa wao kuwa na hatari zaidi katika maeneo ya kihatari. Mwisho wa siku pia utakuja kugundua kwamba kama watakuja kucheza na timu ambayo ina daraja sawa na Singida, utaona tofauti, watakuwa wanapenda kupishana. Yaani ile tabia ya kupishana pishana itawapa wao nafasi ya kuwa na free, wataweza kutengeneza nafasi. Lakini katika mchezo huu hapa uliokuja, JKT wanajua kwamba sisi tupo katika kiwango kidogo, tutacheza kwenye low block, haturuhusu zaidi kwenda mbele mbele kufunguka zaidi, maana kama tukienda mbele zaidi huku nyuma pakibaki free, tutaruhusu.
Hiyo ndo mbinu Leonard, kwa sababu ngoja nikwambie.
Yeah.
Mwalimu unavyoandaa game plan, hauwezi kuandaa game plan kwa kujifungia chumbani kwako na kocha wako msaidizi ama na kapteni ama na benchi lako la ufundi. Unapaswa kwanza kuwa study opponent. Sisi tunaingia mechi na Singida Big Stars, sisi JKT Tanzania ni underdog.
Okay, tunaingia na mpango kazi upi? Labda mpango kazi wetu wa kwanza uwe power play. Kwa ninavyoelewa mimi, labda na Chaza anaweza kanisawazisha. Power play. Hawa wachezaji wa
Mnaulizana makocha hapo sasa.
hawa Singida sehemu ambayo hawawezi kuweka mguu wao, sisi tutaweka. Ama sehemu wataweka mguu wa kuogopa, sisi tutakandamiza. Unaweza ukaona huo ni mpango kazi ambao ndo mbinu
Sawa.
Labda kuna utofauti.
Huo utofauti.
Unajua tunachanganya kati ya kucheza ya kupiga pasi na mbinu.
na mbinu.
Yaani timu ambayo inacheza labda pasi, soka la pasi ndio tunaamini imeonyesha mbinu.
Ndio mbinu.
Ndo mbinu.
Lakini mbinu ziko za tofauti. Kuna timu nyingine inasema sisi tunakwenda kwa sababu wale ni wafupi, tutapiga tu mipira ya juu.
Tukieni juu tu.
Koma
Mbinu hiyo.
Lakini pia niongeze kwa Leonard, ilikuwa ni unajua kucheza vile Singida au kupata ushindi ule kiduchu dhidi ya JKT Tanzania haijustify kwamba mchezo unaokuja watapata ushindi mgumu au labda hatoshinda.
kumwanya.
Kwa sababu mashindano kama haya mara nyingi yamekuwa na surprise kwa timu ndogo, kwa timu kubwa, kwa sababu faida ya timu ndogo kwa mfano kama hapa kwetu ni kwamba wao wanaingia wakiwa wanaifahamu timu kubwa, timu ya daraja la juu yake, kwa maana ya kwamba ni rahisi JKT kukaa kutafuta video za Singida Big Stars na kuitazama.
Sawa. Huo ni mchezo wa Singida Big Stars na JKT Tanzania ambao ulimalizika kwa Singida Big Stars kushinda 1-0 bao la BMS Karno lilotokana na mpira wa kutenga wa Ibrahim Ajibu Migomba. Na Singida Big Stars ni moja kati ya timu 8 ambazo zimeingia hatua ya robo fainali ya michuano hii msimu huu. Tuhamie katika mchezo mwingine, na hapa tunakwenda kuangalia wananchi Young Africans ambao walikuwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo mwingine ambao ulianza kuonekana kama mgumu hivi kabla ya baadaye kuja kuwa na taswira tofauti kabisa. Charles, ulipoishia ni kitu gani ambacho kilifanya mchezo huu baadaye kuja kuonekana tofauti? Je, ni kadi nyekundu ya Ibrahim Abraham?
Nadhani ni ubora wa Yanga, kwa sababu tukisema tukijustify kwamba ni kadi nyekundu, hawa Prisons hawa kuna zaidi ya mechi mbili waliweza kumatch ubora wa timu kubwa wakiwa wako pungufu na wakaweza mechi zikamalizika kwa matokeo ambayo hayakuwa.
Na hata hiyo akiwa pungufu alisawazisha.
Yes, of course. Kwa hiyo nadhani ni ubora wa Yanga ndio umewasaidia, kwa sababu wanapokuwa pungufu na wewe ukawa na ubora, maana yake utatumia ile faida ya wao kuwa pungufu kupata matokeo mazuri. Na kuna wakati kama hauko vizuri, mechi inaweza ikamalizika hata ukashindwa kupata kile ambacho unategemea kukipata. Na nadhani jambo kubwa ni tunarudi pale pale, Yanga inapata faida kubwa sana na uwezo wa technical bench yao ya chini ya Mwalimu Nabi pamoja na msaidizi wake Cedric Kaze. Maana yake ni benchi ambalo limekuwa lina uwezo wa kusoma ndani ya dakika 45 inatosha kujua wapinzani wao wana uimara gani na wana udhaifu gani, na tuna utumiaji wa udhaifu na uimara wao kuweza kupata matokeo ambayo tunahitaji. Nadhani ndio ambacho tulikiona katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Na by the way, imekuwa siku ngumu kazini kwa Prisons, lakini quality ya Yanga kwa kiasi kikubwa mimi naamini imeamua mchezo.
Mimi nafikiri kwa upande wangu utaangalia kama bao la kwanza limepatikana kipindi cha pili, lakini unaweza ukajiuliza ni nafasi ngapi ambazo Yanga walikosa kipindi cha kwanza, na hizo nafasi ziliweza kuzuiliwa vizuri na golikipa wa Tanzania Prisons ambaye aliweza kusave mipira ambayo ilikuwa ni kambani kabisa. Kumbuka tena ambayo alipata Musonda ilikuwa ni clear ambayo angeweza kutia kambani, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo utakuja kuangalia kama kipindi
Ubora wa mlinda mlango vinaungana vipi na siku mbaya kwa Kennedy Musonda kwa nafasi ambazo alizipata hasa kipindi cha kwanza?
kwa hizo nafasi na pengine angeweza kuzitumia sasa ingekuwa tofauti na ambavyo tumetazama kipindi cha kwanza jinsi kilivyokuwa. Na mwisho siku unaweza ukajiuliza ni kwamba ni maswali kwa mchezaji kama Musonda ambaye alipata nafasi ya kwanza, then anaingia mtu kutokea benchi anakuja anafunga magoli mawili, kitu ambacho lazima kitupe maswali mengi, kwa maana kwamba anaingia Clement Mzize anaonyesha performance nzuri, anatoa anafunga magoli mawili na kusababisha penalty. Alafu kuna mchezaji kama yule ambaye tapi yake ni kubwa, ni mchezaji ambaye ana uzoefu, lakini anakosa nafasi ambazo amezipata kipindi cha kwanza, anaingia mtu anafunga kipindi cha pili. Kwa hiyo unaweza kuangalia kama ni mtu kama huyo anatakiwa afanye nini ama apewe mechi zipi ili aweze kudeliver. Nafikiri mechi kama hizi ambazo mwalimu anakupa nafasi ndio mechi ambazo unatakiwa uzitumie ili uweze kuboost morali yako ama ili uweze kurudisha confidence ambayo ulikuwa nayo katika misimu mingine iliyopita. Lakini kama ukiendelea kushindwa kufanya kile ambacho mwalimu anataka, unampa maswali mengine aweze kuangalia. Na wakati huo huo kumbuka kwamba Yanga ndio timu ambayo mabenchi ya ufundi hayana stress kwenye kufanya sub, kwa sababu tayari wana Wana wachezaji ambao wana kiwango sawa na ambao wanaanza. Kwa hiyo maana kwamba ukishindwa kudeliver kile ambacho mwalimu anataka, mwalimu ana option ya kufanya nini? Ana option ya kuingiza mchezaji kutokea bench. Kitu ambacho mwalimu amekifanya ni kumuingiza Mzize na kweli matokeo yakaweza kupatikana.
Ushawahi kumsikia Engineer Hersi anamzungumzia Clement Mzize? Kwani Haaland mtupu.
Kingine ngoja mimi niongezee aliposema Chazi.
Ongezea.
Sawa, mimi naamini Yanga imepata ushindi mnono katika mechi hii ambayo awali ilionekana kama mechi ngumu. Chazi alisema quality ya Yanga. Kweli mimi naamini, lakini pia naongezea kitu kingine, errors ya golikipa. Magoli manne, lakini kwangu mimi magoli matatu yametokea kwake. Goli ambalo Aziz Ki ameshuti, ametema, ina maana kechi ni mbovu. Kuna mtu ameenda amemalizia. Goli la pili penalty yeye. Goli la tatu anafunga Mzize ile, yani mimi sijui, lakini
Goli alifunga Bakari ndio umlaumu.
labda lile la Bakari. Kwa sababu ile la Bakari inaweza ikalaba goli la timu kwa maana kwenye kuruka hivyo unaweza kusema. Lakini mimi nashangaa, mimi nakwambia Ngoda, labda tusaidiane na Chazi na Leonard. Nadhani makipa wote sasa hivi wanapaswa kujua Aziz Ki ni mtu ambaye ni hatari katika mipira namna ile. Lakini mpaka tunaelekea robo tatu ya ligi inaelekea ukingoni, bado makipa hawajakuja na majibu katika maswali mengi ambayo Aziz Ki anawauliza.
Hawapendi kaka.
Kwa sababu tazama goli la ngapi? Goli la pili ambalo Aziz Ki amepiga. Ni magoli tumeona Aziz Ki ambaye asilimia kwenye 10, labda zaidi ya asilimia 7 anafunga kwa staili ile, ama anapiga golikipa anashindwa kechi mpira anautema, mtu anakuja anafunga. Sijui hiyo. Yaani unajua ili sio goli ambalo Aziz Ki amefunga leo, no, amelisababisha leo. Mimi nakumbuka mechi ya Yanga na za haraka haraka, mechi ya Yanga na Namungo, Jonathan Naimana, faulo ya Mtibwa ile ya imeenda yenyewe.
Yanga na Mtibwa, Razak.
Unaweza ukashangaa yani. Sijui yani. Kwa hiyo tunawasifia kweli magolikipa nani, tunawasifia kweli quality Yanga ilikuwa ni kubwa. Lakini pia hata era za golikipa katika mechi nayo pia zilikuwa kubwa.
Huyu goalkeeper ameshakutana na watu wengi sana na timu nyingi sana na hakufungwa magoli namna hii. Kwa hiyo mimi binafsi kama utaniambia nitafute pa kuangukia, nitaangukia kwa Chazi kwamba Yanga wana quality. Hiyo unazungumza Aziz Ki kuwatesa wengi ndio quality ambayo tunaizungumza hapo kwamba
Hiyo kweli.
Lakini
wana mtu ambaye anaweza akafanya kitu ambacho kashakifanya kwa magolikipa wengi na bado wewe usipate somo la kwamba tunadhibiti vipi hivi.
Wengi.
mimi nafikiri hapo point kubwa ni namna ya kuwin second ball. Na imekuwa changamoto kwa baadhi ya timu, hasa timu ndogo zinashindwa sana kucheza hizi second ball. Kwa sababu gani? Unaangalia ambao wanatakiwa kuwa baada ya second ball ni kina nani? Angalia pale ambapo Aziz Ki anapiga, si ndio? Afu angalia wale backline wake, kwa maana center half wanaangalia mbele. Kwa hiyo baada ya kupiga ile shuti, si ndio? Wanatakiwa kwa return, kwani kwa maana ya kugeuka kwa haraka zaidi kwenda kusweep ule mpira. Kwa hiyo changamoto kubwa hapa ilipo ni second ball. Sasa second ball haipo tena kwa goalkeeper. Second ball ipo na yeah, of course inaingia kambani, si ndio?
Lakini kuna mipira ambayo makipa anafungwa moja kwa moja. Hiyo nao utasema the matter ya second ball.
Tunazungumzia kwa incidents hiyo.
Yaani anazungumzia magoli ya design hii hapa ambayo kipa anacheza
Mimi nazungumzia incidents hii ambayo imekuwa kipa anacheza, kwa sababu kuna muda mwingine huwezi ukadaka kila mpira, ndio unasema mmoja wapo ya yani
Kwa sababu Leonard sawa, tunasema labda kutema. Temea pembeni.
wewe unaweza kuona ni rahisi kwamba yani
akatemea pembeni.
Temeka ametemea pembeni, katemea mbele bwana pale Ngoda.
wewe yani
Pembeni unatemwa vile shehe.
Lakini Abduli, ukiangalia unajua kwanza lazima tuangalie nature ya shuti. Unajua ule mpira umepigwa katika kimo ambacho golikipa yani umedundia mbele ya golikipa.
Anakuja kudundishia Aziz Ki. Ndio anavyofanya Aziz Ki siku zote.
Yaani maana yake timing ya sasa hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uende mbali zaidi. Yaani sio tu kumlaumu golikipa kwa tukio la uwanjani.
Kwani
Maana yake unarudi katika mazoezi.
Kocha wake labda.
Unao watu ambao wanaweza wakampigia kipa mazoezini aina hiyo ya mipira.
Na hilo nalo neno. Hilo nalo neno.
Chazi mpaka leo ukimwi kutokuwa na dawa maana yake wanasayansi hawafanyi kazi.
Inategemea na kazi yenyewe.
Yaani hawapo kazini wanasayansi.
Inawezekana wako kazini lakini kwa vifaa vipi?
Hawataki.
Kwa vifaa vipi?
Yaani sawa. Yaani mpaka leo ukimwi hauna dawa. Mpaka leo tangu ulipogundulika mpaka leo.
Sasa ukimwi tofauti na mpira.
Aziz Ki huyo.
Mfano.
Ngoja kwanza, ukimwi ni tofauti na mpira. Yaani unapozungumzia mpira
Yaani usishangae kuona kwamba watu wanafuka kwa sababu Tunazungumza huko kuna mastriker, ngoja subiri kwanza.
Ngoda. Ngoda kwa.
Kuna mastriker tunazungumza huko wakina Phenomenon, wakina Ronaldo de Lima. Walikuwa wanafunga magoli mpaka wanajiuliza kwamba huyu mbona kesi kwa anafunga magoli na design hii?
Hivi hivi.
Au zile chenga za zile chenga za David Beckham kesa wanakuchukua, au Arjen Robben anakuchukua vile vile kila siku.
Sasa za Robben, au Robben. Ama Kichwe anatani,
Yaani
Alwatani.
anatazama kushoto, ana kevu goli.
wakati unasikia nini wakati wewe?
Alwatani. Alwatani. Unajua ngoja lazima tuongee ukweli. Unajua ndio maana nasema kwamba wai turudi katika viwanja vya mazoezi na kuangalia. Lazima tuangalie, yani tuwe wa kweli. Aina nyingi ya mazoezi au muda mwingi makocha wetu wengi, with respect kwao na waheshimu makocha wa makipa. Lakini uhalisia lazima tuuseme. Makocha wetu wengi wa mpira wa makipa wanawafundisha zaidi mazoezi ya kudaivu wachezaji. Paa imeruka juu, paa imeruka juu kama nyani. Lakini je, katika uhalisia wa game wanakutana na mashambulizi hayo peke yake, yani hayo ya kuruka kama nyani? Sio, umeelewa?
Na kwa kuongezea Chazi.
Yani wenzetu unajua lazima tuangalie kwamba bahati mbaya ya ligi, yani sijui nisemeje, yani wakati mwingine bahati mbaya ni kwamba ligi yetu haina watu kama Aziz Ki wengi.
Kwa hiyo akija huwa ni shida.
Kwa hiyo hata mazoezini, yani katika viwanja vya mazoezi, focus ya kusema sasa tunaanza kudili na mipira ambayo inadundia mbele ya golikipa, hizi mpira kwa umbali wa shuti la kawaida, mpira umepigwa cross imedundika, inakuwa ni ngumu kwa sababu hatuna watu wao, yani hakuna kile kitu ambacho kinatokea. Leo ukienda sasa hivi focus, yani nina imani hiyo, ukienda katika mazoezi ya Simba na Yanga, lazima focus ya walimu ni mipira ya kona na mipira ya rotengo. Kwa sababu gani? Tayari wanaingia katika mashindano ya kimataifa, wanafungwa magoli hayo. Lakini kama kwenye ligi yetu hawakutana na changamoto hizo, inapokuja kutokea anafanya Aziz Ki, yani inakuwa ni kama kipa anakutana ni surprise kwake, hajaweza kula.
Ni surprise. Na kwa kuongezea.
Sawa, Charles, tuko Mkenge tukomee hapo.
Ngoda, kwa kuongezea ngoda.
Ongezea kwenye mechi hii hapa. Ongeza kwenye mechi hapa. Azam dhidi ya Mapinduzi ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri na Azam wakashinda kwa magoli 2-0 dhidi ya Mapinduzi ya Mwanza, ushindi ambao unaipeleka Azam FC katika hatua ya robo finali, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Na naanza kwako sasa. Azam FC kushinda 2-0 dhidi ya Mapinduzi, unaamini ni matokeo ambayo waliyastahili au walikutana na kile ambacho Singida Big Stars walikutana nacho, walikikuta kutoka kwa JKT Tanzania?
Kwa JKT Tanzania. Yeah, mimi nadhani walistahili. Mimi nimeelewa aina swala lako kwa sababu ni kama una underrated Mapinduzi, sababu ulitegemea Mapinduzi wakija pale wachukue 5, 6 hivi.
Wewe utegemea kwa JKT?
Of course sijategemea, lakini kitu cha kwanza mimi nimekipenda katika mchezo huu wa Azam dhidi ya Mapinduzi ni kuona product za Azam kutokea katika timu zao za vijana
Yanga wana Mzize, Azam wana Kachwele.
ndio akiivusha timu katika haya mashindano. Yaani mimi binafsi nimeona kuna Dogo Kachwele na mwingine huyu kuna Kachwele na huyu mwingine alifunga goli. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni kitu kizuri zaidi, lakini nikirudi katika swali lako Ngoda, hizi ni mechi za mtoano, unajua? Sio mechi ambazo labda wanataka labda kuna home and away kwamba labda leo nitakuwa nyumbani kwangu napaswa kupata namba kubwa ama idadi kubwa mabao ili nikienda ugenini niweze kwenda niwe katika mazingira mazuri, unajua. Kwangu mimi kwenye mechi za kufuzu kama hizi za mtoano, Azam alistahili kupata mabao mawili. Yeah.
Nathaniel Chilambo na Cyprian Kachwele wanaipeleka Azam FC katika hatua ya robo fainali. Na Leonard, unamzungumziaje Nathaniel Chilambo ambaye licha ya kwamba yeye ni beki wa kulia, jana alitumika kama Kibwana Shomari upande wa kushoto?
Kuna muda kama mchezaji unatakiwa uwe na uwezo ama uwe na ability ya kufanya rotation kwenye mechi hata kwenye klabu yako, kwa sababu hii inakupa fursa kwa mwalimu kuweza kupata machaguo ya kukuchezesha. Na ukimwekea mwalimu kuwa na machaguo mengi kwa wewe inakupa nafasi moja, inakuongezea kiwango, lakini pia mbili, unajifunza vitu vingi zaidi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa mara sio mara ya kwanza kwa wachezaji kama hivi kuweza kuswitch kutoka katika maeneo ambayo anacheza halisia kusogea katika upande mwingine. Pengine mwalimu anakuwa anazoea, ameshagundua namna ambavyo unaweza ukacheza eneo fulani ukawa better sana. Dunia sasa kwenye modern football katika eneo la fullbacks wanasema kwamba sio lazima beki kushoto awe anachezea mguu wa kushoto.
Tena anaweza kuwa ni bora akiwa anatokea upande wa kulia, ndio maana unakuja kuona mwingine Cancelo akitokea upande wa kushoto. Wanasema kwamba fullback akiwa pia na anacheza upande wa kushoto afu anatumia mguu wa kulia, inaweza kuwa ni faida kwa mwalimu katika mfumo ambao anautumia, namna ambavyo anataka timu yake ifanyaje iende. Kwa hiyo kwa mchezaji kama vile kuwa na uwezo wa kuclick katika maeneo ambayo mwalimu amebadilisha, hiyo ni credit kubwa unasema unatakiwa kumpa. Mwisho wa siku unakuja kuangalia kwamba ni kwa nini pia mwalimu amefanya hivyo. Mchezo kama huu dhidi ya Mapinduzi, usiangalie tu scoreboard. Pia unaweza kuangalia pale mwalimu ametenga kutafuta nini kwenye mchezo. Kiwango cha Mapinduzi ama ubora wa Mapinduzi pengine unaweza kuwa sio threat, kwa maana sio wa kutisha sana kwa Azam. Kwa mwalimu anapata nafasi ya kujaribu kile ambacho anatamani timu yake icheze katika michezo mikubwa ya baadaye. Kwa hiyo anajaribu kuangalia kumbe naweza nika play kitu fulani kikafanikiwa, sababu hauwezi kujaribu mchezaji katika mechi kubwa kama za Yanga dhidi ya Simba au ukiwa unacheza bana kwenye ligi kuu kama la Singida. Katika mechi kama hizi ambazo zinakuwa zina pressure kubwa kwa wachezaji wako, unawapa nafasi za ajili ya kutengeneza kitu kipya ambacho umekifanya kwenye uwanja wa mazoezi, then kikitokea unapata faida yake, unakuja kukitumia katika michezo mingine ya kimataifa.
Sawa, hiyo ni michezo ya kombe la shirikisho la Azam Sports hatua ya 16 bora ambayo imezalisha timu zilizokwenda katika hatua ya robo finali. Hii ni dakika 90. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu hapa ni Leonard pamoja na Charles Abel, bila kumsahau Abdllah Mkeyenge. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa kwa ajili ya kumalizia kile ambacho tunacho na tumekuandalia katika dakika 90 kwa siku ya leo. Ni imani yangu bado tuko pamoja katika dakika 90, lengo ikiwa ni kuweza kujadili yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali hasa kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, bado niko hapa na Abdllah Mkeyenge, Leonard Musikula pamoja na Charles Abel Kisu. Tunaendelea kuziangalia mechi za kombe la shirikisho la Azam Sports ambazo zimetupa timu 8 zilizokwenda katika hatua ya robo finali. Tulikomea katika mechi ya Azam FC na Mapinduzi, na sasa tunakwenda Kaitaba kuangalia mechi ambayo iliwang'oa wenyeji wa mchezo huo Kagera Sugar kwa bao 1-0, bao la mkwaju wa penalty la Richardson Ng'ondia ambalo lilipeleka Mbeya City katika hatua ya robo finali kutokea kwenye nyasi za uwanja wa Kaitaba. Charles, umeshangaa? Kagera Sugar wakiwa nyumbani chini ya kocha wake Mecky Maxime na Juma Kaseja akiwa kocha wa magolikipa, wanaondoshwa kwa bao 1-0 na Mbeya City. Bonge moja la mechi. Ilikuwa ni mechi ambayo miongoni mwa mechi zilizokuwa na taswira ya ligi kuu kama ilivyokuwa mechi ya Tanzania Prisons na Yanga, ndivyo ambavyo ilikuwa mechi ya Mbeya City na Kagera Sugar.
Unajua michezo kama hii ni michezo ambayo inakutanisha timu ambazo kila mmoja naamini inaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya mwenzie, na pengine naweza nikaamini kwa yani sikushtuka sana na matokeo hayo kwa sababu ukiangalia Kagera Sugar ya uwanja wa Kaitaba umekuwa hawajawa na trendi nzuri, yani msahau tangu wameanza kuutumia tena, kwa sababu wao mechi zao za nyumbani walikuwa wanatumia katika uwanja wa CCM Kirumba, na ukiangalia hata takwimu zao msimu huu nadhani kama wameshinda zaidi ya mechi 5 katika uwanja ule.
CCM Kirumba. No, ni mechi moja walishinda kwa mara ya kwanza dhidi ya Ruvu Shooting.
Wameshinda mechi moja dhidi
Yes.
Kaitaba. Kaitaba ameshinda mechi moja dhidi ya Namungo kama utakumbuka.
Wow. Yeah, na Namungo.
Ile
Ruvu Shooting walimfunga Morogoro.
ya ndio.
Kwa hiyo kwa timu kama Mbeya City ambayo inaamini na wachezaji ambao wana experience na ligi, wachezaji ambao wana mechi ubora na Kagera Sugar, wanapokwenda katika mchezo kama huu, maana yake wanakuwa na factors za wao kuwafanya wawe na ile hali ya kujiamini, wasio na hofu au labda tahadhari kubwa dhidi ya Kagera Sugar, na ndo ambacho unaweza kukiona. Kwa hiyo kama ingekuwa labda wanacheza na unajua aina ya mpinzani wakati mwingine unakufanya uingie na nguvu gani, nidhamu, yani uwezi kwa level ambayo ukiangalia trend ya Kagera katika ligi, lakini hata katika mashindano haya na mechi zingine haikuwa ni kitu ambacho kinawapa hofu Mbeya City kuingia katika mchezo kama huu. Na ikumbuke kwamba Mbeya City yao msimu huu wamekuwa na matokeo ya kushangaza ugenini. Kuna mechi ambazo tumeona wamevuna pointi dhidi ya wapinzani wagumu ugenini. Kwa hiyo sikushtushwa na matokeo na naona Mbeya City wali deserve kupata ushindi.
Hiki ndicho ambacho kiliwagharimu Kagera Sugar. Abdallah Omar Seseme akicheza foul mbele ya Sixtus Robert Sabilo, na Ramadhani Kayoko hakuwa na ajizi, akafunika mkwaju wa penalty ambao ukawekwa kambani na Richardson Ng'ondia. Ramadhan Chalamanda hakuweza kufua dafu mbele ya mkwaju wa penalty wa Richardson Ng'ondia. Moja kati ya vitu ambavyo Niliwahi kuambiwa kwamba
That's a clear penalty. Maamuzi mazuri kabisa amefanya maamuzi sahihi sana Kayoko. That's a clear penalty.
Moja kati ya vitu ambavyo niliwahi kuambiwa ni kwamba kupiga penalty hakuna ufundi, lakini kuna faida kubwa sana ya wapiga penalty ambao wanatumia miguu ya kushoto. Yaani wako niseme wana utofauti fulani hivi na ambao wanapiga penalty kwa miguu ya kulia. Ana asilimia kubwa ya kupata kuliko mtu ambaye anatumia mguu wa kulia. Sijajua ni kwa nini, kwa sababu sina taaluma hiyo ya ukocha, lakini kuna kitu cha ziada ambacho wanacho watumiaji wa miguu ya kushoto kwenye kupiga penalty. Unakubaliana na hilo Mkenge?
Nakubaliana nalo kwa sababu hata watu ambao miongoni mwa wanatajwa kama magician katika mpira ni Diego Armando Colazo Maradona na Lionel Andres Messi
Yeah, left footer zero.
left foot, ambao
Kuna mzungumziaji Robben hapo.
sasa hao kina Jelobe ndo wako nyongeza nyongeza tena kama nyama nyongeza yani. Lakini mimi kwenye hii mimi siangalii goli alilofunga Richardson Gondia ama penati alosababisha Abdal, ni
Lakini Ngoda
Seseme.
Seseme. Kuna beki mmoja kama na nywele hivi mweupe ndio alisababisha ule mpira, yani aliutoa mpira katika mazingira ambayo ndio alikuja kusababisha matatizo yote. Na alafu kingine anaangalia penati, mimi sitajua ni Dula sijui imekuwaje mpaka amecheza labda alafu namna ile.
No, yeye alijua kwa jinsi ambavyo ule mpira ulipokuwepo. Alijua anaenda kwa clear, lakini Sabilo alichokifanya ni kuondoa tu ule mpira.
Anaweza akafika. Akaudokoa ukabaki mguu.
Nafikiri Ngoda kitu ambacho cha kuzingatia sana kwa Mbeya City mfululizo, kumbuka kuna muda unasema kwamba timu inaporudi kwenye ile hali yake ambayo ilikuwa nayo mwanzo wa msimu, ile tunasema ile form ama kiwango ambacho kimerudi kwa wachezaji ni faida
Akaudokoa akabakia mwili wake.
Tazama hapo.
kubwa. Ukitazama sasa hivi Mbeya City kuamka kwa Sabilo sawa, kumeipa sana morali kubwa sana Mbeya City. Kumbuka katika mchezo wa ugenini dhidi ya Polisi Tanzania ilikuwa ni moja kati ya mechi ambazo walirudi, kwa maana ya kwamba pale katikati ukimwangalia Sabilo alikuwa anacheza, Richard Ngodi alivyocheza, yani walikuwa wote wamerudi kwenye ile hali yao.
Unaona mchezaji huyu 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 huyu.
Kwa hiyo kwa maana kwamba mwalimu anakuwa anapata hiyo faida ya wachezaji wao kuamka katika ile level ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo kwenye huo mchezo alichokifanya Mubiru ni kwamba ni copy and paste, kwa maana kikosi ambacho kicheza dhidi ya Polisi Tanzania amekipaste dhidi ya Kagera Sugar, kinaenda kuipa matokeo nani Mbeya City.
Sio siseme. Sio. Sio siseme.
Kwa hiyo nafikiri ni hapo lazima tusiache kuwapongeza wachezaji wa Mbeya City ambao sasa hivi katika ile form waliokuwa nayo mwanzoni mwa msimu ilivyopotea, utakuja kugundua Mbeya City ili collapse, kwa maana kwamba iliweza kusahau kupata matokeo. Lakini baada ya kuanza kurudi kwenye ile hali yao wameweza kupata matokeo, na hii mchezo wa pili wanashinda mfululizo huu uliokuwa ni wa shirikisho na wamepata faida hiyo kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja ni kama game ilikuwa ni sawa, ni 50-50, lakini Mbeya City walikuwa bora na walikuwa ni bora zaidi kuliko Kagera. Yeah.
Lakini au Kagera wenyewe
Sawa, huo ni mchezo wa Kagera Sugar na Mbeya City, lakini moja kati ya michezo mingine ilikuwa mizuri ni mchezo wa Simba dhidi ya African Sports uliomalizika kwa Simba kushinda mabao 4-0 katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Simba wakiwa kwenye kiwango bora, japokuwa kiwango bora ambacho kipindi cha kwanza kama vile kuna maswali yalianza kujitokeza. Ukiacha bao ile ambalo alifunga Jean Baleke, watu walianza kujiuliza maswali kwamba hii Simba au kuna timu imevaa jezi nyekundu? Charles
ndio nakuja kwenye hadithi ya JKT na Singida Big Stars.
na Singida Big Stars
Yaani ni kwanza Simba hii mechi walikuwa na mabadiliko kwenye kikosi chao. Lakini yeah, of course.
makubwa sana.
Lakini pamoja na mabadiliko hayo unategemea kwamba Simba anakwenda katika mchezo na African Sports. Sports wanajua Simba ina uimara katika eneo gani, Simba ni watu gani ambao pengine ni tishio kwetu sisi, tuwabane vipi Simba, tofauti na Simba ambaye kwanza anahitaji kupata muda wa kuiona African Sports ndani wakati mechi ikiendelea, ili angalau kujua ubora wao uko kwenye maeneo gani na udhaifu katika maeneo gani. Na ndio maana mara nyingi kama umefuatilia Alwata ni katika mashindano kama haya timu nyingi za madaraja ya chini zinakuwa zinafungwa sana magoli kipindi cha pili tofauti na kipindi cha kwanza, kwa sababu kipindi cha pili yani ni muda ambao tayari hata upande ya concentration imeshuka, lakini pia hata upande wa timu kubwa inakuwa tayari imeshagundua hii timu ina udhaifu na ubora katika maeneo gani.
Concentration imeshuka. Ni kweli.
Na lakini ukiangalia ile goli ambalo Jean Baleke amelifunga ni alitofautiani sana na bao ambalo alifunga dhidi ya Dodoma Jiji.
Na
Kama una kumbukumbu kwenye ligi.
Yes.
Kwa hiyo it's like kwamba aina hii ya mipira kama Simba watakuwa yani ndio aina ambayo inaonekana kama ana match vizuri sana, yani ana fit vizuri katika kushambulia kwa staili hiyo, yani kutengea mipira mirefu kutokea nyuma kulinganisha na hii mashambulizi ya kawaida.
Ana fit zaidi.
Sababu ukiangalia katika mchezo dhidi ya Dodoma, pasi yake ya bao ilitokea kwa nani? Ilitokea nyuma, mpira mrefu ambao ulipigwa nadhani na Aishi kama sikosei. Ukawa nodded na mchezaji mmoja akaenda kuwahi katika mazingira ambayo alikuwa anawania na golikipa. Na leo tena na hii tena dhidi ya African Sports tunaona katika mazingira yale yale. Kwa hiyo inawezekana sasa ni vitu kama hivi ndio muda ambao sasa mwalimu na timu kwa ujumla wanajua jinsi gani ya kumaccommodate mshambuliaji.
Hebu tuangalie wachezaji ambao ukimwacha Mohamed Musa ambaye amesajiliwa kwenye dirisha dogo kutoka Zanzibar na amefunga goli lake la kwanza kwenye mchezo ule pale akiwa na jezi ya Simba, lakini pia kurejea kwa Peter Banda kwenye kikosi, Moses Phiri ambaye pia watu muda mwingi hawakumuona akicheza 90 minutes, lakini amepata muda mwingi wa kucheza katika mechi hii. Hebu tuangalie hao wachezaji wa Simba ambao hawakuwa na game time ya kutosha kwenye mechi nyingi hasa za ligi kuu na kile ambacho wamekifanya katika mchezo huu dhidi ya African Sports leo.
Mimi bila shaka nitasema kwamba Simba wanahitaji mtu kama Peter Banda. Yaani katika maeneo ambayo anacheza na katika namna ambavyo anacheza na majukumu yake anavyoyatekeleza. Yaani huwezi kumwacha benchi.
Majeraha ilikuwa ni setback kubwa sana.
Yani, na ni kitu ambacho kinakuja kuipa changamoto. Nafikiri kati ya usajili ambao Simba walifanya vizuri sana ni kumchukua Peter Banda, lakini ulikuwa umelenga sana katika maisha ya baadaye kwa sababu ni mchezaji ambaye anakuwa na unaangalia kadri anavyozidi kwenda, kama sio injury ungeona kiwango chake kinavyozidi kupanda. Kwa nini nasema hivyo? Ni kutokana na majukumu yake mmojawapo kama winga akiwa anatokea pembeni. Jambo la kwanza ambalo litakuwa lina msingi sana utaweza kumhesabia ni kwamba anatengeneza clear chance ngapi, anaingia ndani ya box mara ngapi, akiwa na mpira anafanya nini, asipokuwa na mpira anafanya kitu gani. Peter Banda sio mchezaji ambaye mara nyingi anapenda kukimbia kwenye line, kwa maana kwamba kuliacha box. Na mara nyingi amekuwa ni mtu wa kuthubutu kuingia ndani ya 18 na kuweza kutafuta nafasi kwa ajili ya kufunga goli. Kama kuna bao la nne ambalo alitengeneza, unaangalia jinsi ambavyo aliingia ndani ya 18 akafaint, akamtengeneza mwenzake, akafunga. Ndio modern wing anatakiwa kufanya vile katika nafasi ambazo unapata mpira ukiwa unaangalia wenzako wanafanya kitu gani ambao umeenda kujoin kwenye attacking. Lakini pia angalia pasi ambayo ameipiga Moses Phiri. Ni pasi ambayo imekuwa ina macho katika maeneo ambayo pengine hata mlinzi ambaye alikuwa na Mohamed Musa singetegemea kama Moses Phiri angepiga pasi ile. Angalia alipopita akaigusa, yes, akaiweka.
Na yeye mwenyewe alianza Mohamed Musa eh?
Kwa hiyo unaangalia ni faida mojawapo ambayo yupo nayo Moses Phiri, kwa maana kwamba anaweza akafunga yeye, lakini pia anaweza akatengeneza nafasi kwa wenzake na wakafunga. Mwisho wa siku unajua kwamba ni baadhi tu ya maeneo ambayo Simba wanakosa tu wale watu sahihi. Kwa mfano kwa kipindi ambacho tumeona Simba ikisaka katika maeneo tofauti tofauti. Eneo mojawapo ni eneo la winga. Mara nyingi makocha anavyompanga Chama pamoja na Saido pamoja pembeni akicheza Sako. Mara nyingi hao wanaocheza kutoka pembeni wamekuwa sana wakitumia muda wao kuja katikati. Wanaacha maeneo yao ambao wamekuwa bidi wachukulie mpira ili waingie ndani, wanakuja kuchukua mpira katikati, kitu ambacho kinawapa faida wapinzani kuwa na ahueni katika maeneo ya pembeni. Lakini kwa mwangalia Peter Banda mara nyingi utaona kwamba anapokuwa hana mpira lazima aonyeshe kwamba yupo kwenye eneo lake ili anakosha pia na anapoenda, kitu ambacho ni faida kubwa kama mchezaji kama yeye ambaye yupo Simba. Kwa hiyo ni faida kubwa ambayo wameipata Simba kurudi kwa Moses Phiri pamoja na Peter Banda, na wanawahitaji sana hao wachezaji. Yeah.
Huyo ni Peter Banda ambaye amerejea na Simba wameanza kupata matumaini kwamba kama ataendelea kuwa fiti, hizo ndio fainting ambazo walikuwa wanazizungumza.
Yeah.
Ile wanasema kwamba unamlewesha mtu bila kilevi. Na mtu analewa. Aisee.
Kama jana aliofanyiwa nani yule Sanchez.
Tumefiwa kaka na Idi Mobi. Mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Mtibwa dhidi ya KMC. Ilikuwa ni mchezo mwingine ambao ulishuhudia Mtibwa wakitinga katika hatua ya robo fainali na walipata bao 1-0, bao la mkwaju wa penalty ambalo liliwekwa kambani na David Kameta Duchu, na hiyo ndio incident ya mkwaju wa penalty. Baada ya mchezo mpira kunawiwa na kapiga penalty moja maridadi kabisa David Kameta.
Kuna kitu Chaza aliniambia hapo, je, kama kimekliki. Ukiona timu mpiga penati beki, una tatizo hapo.
Mabeki mbona wanapiga penalty wazuri sana.
Ngoda, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mabeki wanapiga penalty wazuri. Mimi nashikilia hapa. Mabeki wanapiga penalty wazuri sana.
Nitabaki na wewe, nitauliza kitu, nitabaki na wewe kwenye hilo swali.
Sijabezi kuonesha kwamba mabeki hatakiwi kupiga penalty.
Okay.
Yaani na kuna kitu aliwahi kukiandikaga mchambuzi mkubwa Edo Kumwembe, alikuwa kama anawapa challenge washambuliaji wetu.
Kwamba washambuliaji wetu wanatoa option chache sana kwenye timu. Yaani unaona Harry Kane kwa mfano katika klabu kama ya Spurs, inapotokea penalty yoyote, chaguo la kwanza la kupiga penalty ni Harry Kane. Ukija kwa mfano let's say Arsenal, chaguo la kwanza ni atakupiga Odegaard ambaye ni mshambuliaji ama Bukayo Saka ambaye ni mshambuliaji.
Odegaard au Bukayo Saka.
Ukienda Man City, Erling Haaland. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Ni kwamba ifike hatua wachezaji wanaocheza katika nafasi za ushambuliaji Tanzania waone umuhimu wa kutengeneza wigo wa kufunga mabao. Leo tunaweza tukalalamika kwamba au tunashangaa kwa nini rekodi ya mtu kama Mohamed Hussein Machinga ya mabao 26 kwa msimu haifikiwi au kuvunjwa, kwa sababu wachezaji wetu sisi wanacheza nafasi za ushambuliaji wanategemea mabao ya aina fulani tu. Yani leo hatuna striker ambaye anaweza, yani hakuna striker ambaye kakaa complete kwamba anaweza akafunga bao la faulo, anaweza akafunga penalty, anaweza akafunga kwa kichwa, kwa miguu, labda akamchukua beki.
Free kick.
Yani Mayele angalau anajitahidi. Yani unajaribu kuona anavyokuwa na option tofauti tofauti. Anaweza akachukua mtu pembeni akaingia kwenye boxi.
Labda ni free kick tu ndo ambayo
Na penalti pia ambayo amekosa.
Sasa ukiangalia naye kwa mfano naye ana changamoto hiyo kwenye free
penalty.
Amekosa penalti.
kick na penalty.
Mechi ya Mbeya
Unaona?
Lakini pia hata pia na Mzize mwenyewe pia penalti naye
City Prison.
Kwa mfano Clement Mzize, ukija kwa Simba penalty zikitokea kama Erasto yuko ndani ya uwanja, ina maana chaguo la kwanza itakuwa ni
bado anapiga Kapombe.
Yani kwa Simba ikitokea penalty ambayo sema bwana hii penalty ni muhimu kweli kweli.
Erasto.
Yani hapa ni hii ndio tumtafute shekhe aozeshe. Shomari Kapombe, Erasto Nyoni. Yani hao ndio watakabidhiwa.
Kuna mtu pia umemsahau, Gadieli.
Lakini
Gadiel Michael awepo kwenye kikosi sasa.
Kwa hiyo hii ni changamoto. Yani sasa yani ni changamoto ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa kitu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho watu wanatakiwa wafanyie kazi, kwa sababu kama penalty ni mazoea, kadri unavyopiga unafanya practice ndio unakuwa uko bora.
Kweli.
Kwa hiyo lazima watanue wigo, wasitegemee tu mabao ya aina fulani, kwa sio
Sawa, muda unatutupa mkono sana, lakini hatuachi kuizungumza mechi ya Ihefu na Pan Africa, mechi ambayo iliwapeleka Ihefu katika hatua ya robo finali wakipata faida kucheza katika uwanja wa Highland Estate na wakafanikiwa kushinda magoli 2-0 dhidi ya Pan Africa. Moja kati ya vijana ambao wako on fire kwenye michuano hii ni Andrew Simchimba ambaye alichukua kijiti chake cha kuongoza kwa magoli katika michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na Ihefu wakatinga katika hatua ya robo finali.
Yakuba kawaka.
Yakuba Sonyea akiendeleza moto wake ambao alianza nao tangu alipoanza kuitumikia Ihefu.
Mimi nadhani siku kama tatu zilizopita niliandika kitu kuhusu Yakuba kwenye peji yangu. Nadhani
Mshambuliaji amepiga penalti Andrew Simchimba. Chaza.
sio kama hawapo, ndio yani Chazi anachokitaka.
sisi ndio inavyotakiwa.
Ndio namwambia.
Yakuba bwana amewaka, na sio katika mashindano haya ya Azam Sports Federation, hata katika ligi. Na nimeona leo ametangazwa kama mchezaji bora wa ligi kwa mwezi wa pili.
Okay.
Ya, kwa hiyo amefanya kitu kizuri. Pia nilikaongezea kwamba Yakuba sasa hivi yupo katika timu ya daraja lake. Kwa hiyo tuongee kweli. Yakuba yule aliyekuwa ambaye hana majeraha ambaye alikuwa na Yanga, na Yanga ile aliyokuwa nayo sio Yakuba huyu aliyerejea katika timu baada ya kumaliza, baada ya kupona na kuikuta Yanga hii nyingine. Unajua? Kuna watu wakaona ni kama dhihaka kwa Yakuba, lakini hapana. Yanga ile yake yeye ni Yanga ina Deus Kaseke, unajua? Ina kina Fistoni Abdulazaa yule ndo Yanga ya kwake yeye. Lakini angalia Shehe mbele na Mayele. Ina Mayele ambaye kama hajakufunga yeye ina Musonda, kama hajakufunga yeye ina Clement Mzize, ina Aziz Ki, unajua.
Nazisikii.
Kwa hiyo Yanga yani quality imepanda juu sana. Yakuba amekuja anaanza kujitafuta, unajua. Kwa kwenye kujitafuta ukienda timu kama Ihefu ni timu ambayo ni kama unaenda kupata relief kuliko kuendelea kucheza pale pale Yanga, ambapo kwanza demand ya timu ni iko hapo. Watu wanataka kitu kikubwa kutoka kwako. Kwa hiyo unaweza kuona hiki anachokiofa Yakuba na Ihefu angekiofa Yanga bado kisingeonekana kama ni kitu cha maana.
mimi nafikiri kuna
Mimi ngoja, hicho nachotaka kizungumza, naomba unijibu hili swali. Ihefu ni Singida Big Stars iliyoanza msimu vibaya.
ya utakumbuka walianza kukupoteza kwa bao 1-0 mbele ya Ruvu Shooting kama utakumbuka pale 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 Highland, lakini ndio kiwanja ambacho sasa hivi ni kibaya, usije ukaenda, ni bora ucheze kwa Mkapa ila sio Highland State ambapo
Yeah, pale pale uwanjani kwao.
Ni kibaya kwa maana ipi?
yani kwa maana kwamba ni kwa mpinzani, kwa maana ya
Kwa mpinzani.
Usema ni kibaya sana.
mtu anaweza
Bodi hizo hapa kukifungia
Watu wanaweza
hapana, ni kwa maana kwamba ni kiwanja ambacho ni kigumu ama ni kiwanja ambacho ni tishio kwa wapinzani, kwa maana kwamba kapoteza mechi mbili tu pale kwenye, amepoteza game dhidi ya Polisi Tanzania na dhidi ya Ruvu Shooting, lakini unbeaten imekwamia pale, utakumbuka.
kwa wapinzani.
Kwa hiyo ni AF ambayo imeweza kungamua maeneo ambayo Ilikuwa changamoto kwa watu ambao wana quality kubwa na wameweza kufanyia kazi, lakini mimi siwezi kuacha kumpa pongezi mtu kama Andrew Simchimba. Kwa nini nakwambia hivyo? That is a professional player. Yaani kwa muda unaangalia kwenye kikosi chako, kuna changamoto kwenye ligi kuu, unajua sitapata nafasi, lakini kuna mashindano nikipewa nafasi sikuacha. Ana goli 7 kwenye Azam Sports Federation. Akiwa na goli 2 kwenye ligi kuu, lakini nafasi yake imekuwa ni finyu sana kwenye ligi kuu, lakini mwalimu hajaacha kumpa nafasi kwenye Azam Sports Federation. Kwa sababu gani? Anaamini kwamba huyu mzee ambaye tayari ameshajitambua kwamba mimi nina chaka langu ambalo nalifanyia kazi na hawezi kuacha kupa kile ambacho mwalimu anataka. Magoli mawili ambayo ameyafunga, mchezo muhimu kama huu unampa faida yeye mwenyewe, kwa maana mwalimu tayari wa EF ana option. Kile ambacho nakuja kugundua ni shida nyingi kwa makocha wengi Tanzania hawana option. EF, Singida, Yanga, at least Azam wana babicha wa fundi ana option ya wachezaji wengi. Kwa hiyo maana kama hivi EF wanajua okay, leo namkosa mtu kama Chilo, namkosa mtu kama Yakuba, anaweza akacheza mtu kama Simchimba na akalipa matokeo. Kwa hiyo mwalimu unakuwa una faida katika mashindano tofauti tofauti, una uwezo wa kuchagua kile ambacho unataka kipa matokeo. Kwa hiyo ni nampa pongezi sana Andrew Simchimba kwa kufanya kile ambacho amekifanya.
Hao ni Ihefu ambao wameiondosha Pan African kwa mabao 2-0, mabao ya Andrew Simchimba. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo kati ya Geita Gold dhidi ya Green Warriors, mchezo ambao ulichezwa kule katika shule ya sekondari Nyankumbu mjini Geita, na Geita Gold wakatinga katika hatua ya robo finali kwa ushindi wa mabao 3-1. Hapo ni Nyankumbu Stadium ambapo Green Warriors kiliwakuta cha kuwakuta.
Na wana rekodi ya kutofungwa hapo.
Yeah,
Green Warriors.
So
I mean
Geita Gold.
Geita, lakini mimi sijui. Labda na inawezekana ikawa labda kama mtu anaweza kuona kama labda unawadharau au ni vipi, lakini kweli hawajafungwa, lakini dhidi ya wapinzani wa namna gani? Kwa sababu ikija mechi kubwa ya Simba na Yanga CCM Kirumba, unajua ili tupate test.
Simba na Yanga waendi hapo CCM Kirumba.
Ametoka kuelezea vizuri bwa mdogo hapa Leonard.
Bwana wamefungwa, lakini hilo goli ujue hilo wafunga wa Green.
Ametoka kuelezea vizuri bwa mdogo hapa Leonard kwamba umeona tumewazungumza Ihefu. Ihefu Yanga ameenda pale na ni beaten ilikwamia hapo. Kwa ili tuseme Geita katika uwanja wa nyumbani na Nyankumbu hawajapoteza. Kuna siku tunatamani tuione Simba ama Yanga katika kiwanja kile, alafu tukutane katika jukwaa letu hili tuweze kusema, kwa sababu labda against Green Warriors hawatofungwa.
hapo hapo Mkenge, kama utakumbuka ile mechi ya EF dhidi ya Yanga ilikuwa inatazama kuchezwa Sokoine, kama utakumbuka kulikuwa kuna dalili kwamba inabidi pigwe Sokoine.
Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo EF wakasema kwamba hii game si uwanja nyumbani wetu uko vizuri, unaweza ukachezeka mbuni ikapigwa, lakini wakati ambao tunatamani Geita Gold wakaribishe Yanga na Simba kwenye uwanja huu, mapato tuwapaweshe.
Wao wenyewe wanataka kwenda Kirumba. Yaani wao wenyewe wanataka kwenda Kirumba.
Sasa uje
Lakini tusiunderrate, lakini unajua ngoja tusiunderrate hicho ambacho kimefanywa na
Labda uwanja wao ule ukamilika.
ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Geita. Sababu ukiniambia Simba na Yanga tu only, lakini hapo Azam hajapata ushindi. Azam FC ameenda hapo na kuna timu nyingi ambazo zimekuwa ni jeuri away, zimeenda katika uwanja huu zimeshindwa kupata matokeo mazuri.
Sindi, of course, yeah. Zimeshindwa, yeah.
Na sio tu uwanja wa nyumbani. Geita ni timu ambayo imekuwa inaonyesha challenge hata inapoenda ugenini. Kwa hiyo mimi nadhani tuwapongeze kwa hichi ambacho wamekifanya. Unajua ni
Ni kweli.
rekodi fantastic, mtu anacheza mechi nyingi mfululizo nyumbani tangu nadhani wamepanda ligi kuu.
Yeah.
Wewe tangu kwa
Msimu uliopita
Nadhani hawajawahi kupanda.
championship.
michezo 12 wameshinda 6, sare 6.
Kwa hiyo wanaulinda vyema uwanja wao nyumbani, rekodi yao ni
Sawa. Au ni Ihefu, na nikwambie tu kwamba ambao wametinga robo finali mpaka sasa ni Ihefu, Geita Gold, Mtibwa, Simba, Mbeya City, Azam FC, Yanga na Singida Big Stars. Hizo ndio timu 8 ambazo zimeingia katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa msimu 2022 2023. Hiyo ni ASFC, lakini si dhambi kugusia kile ambacho kinakwenda kujiri kesho na kesho kutwa katika michuano ya kimataifa. Timu mbili kutoka Tanzania ambazo zinawakilisha nchi kimataifa, Simba katika ligi ya mabingwa Afrika kesho na kibarua dhidi ya Vipers, lakini Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wana kibarua kikubwa tu dhidi ya Real Bamako ya Mali katika mchezo wa marejeano. Kwa hivyo
siku wa deni huo.
huo ni usiku wa deni huo eh?
Haukawi kukucha na kushakuchwa tayari.
Kushakuchwa tayari. Saa tu tunahesabu saa tu saizi hapo. Mapema kwa Mkapa. Abdllah Mkeyenge, tukianza na Simba, hesabu zao bado zinasalia ni zile zile, hawana option nyingine kwamba ni lazima michezo yao miwili wanaocheza nyumbani wapate matokeo ya ushindi ili kuiweka hai nafasi yao ya kutinga robo finali ya ligi mabingwa msimu huu.
Mimi sijui. Lakini matumaini ya Simba kuendelea na mashindano ina maana kuingia robo finali.
Nusu yapo kwao, lakini pia nusu yapo kwa wenzao, kwa sababu Simba anaweza kushinda kesho na point 3 akafikisha 6. Simba anaweza kushinda tena mechi ya Horoya hapa, unajua, lakini Horoya akashinda, sijajua anacheza kesho naye.
Horoya.
Horoya kesho akashinda. Katika zile pointi zake nne alizokuwa nazo zinakuwa 7.
Akamfunga Raja yani manake.
Yoyote yule. That's the football.
Ya ndio.
Katika zile nne alizokuwa nazo zikawa 7. Ushaona?
Afu ndo aje Dar es Salaam.
Horoya akaja hapa akafungwa na Simba. Umeelewa?
Simba na 9.
Simba na 9, Horoya na 7. Horoya mechi ya mwisho anamaliza mechi na Vipers Conakry.
Ana mechi na Vipers. Conakry.
Na Simba mechi ya mwisho anamaliza na Raja Morocco.
Anamaliza na Raja. Tukiwaki hizo, tukishinda wakifungwa.
Kwa majaliwa ya Simba kufuzu katika mashindano haya kwanza inategemea na matokeo ya mechi inayochezwa Guinea, ambao ni Horoya na Raja. Yaani mimi kama Horoya atapoteza mechi na Raja, naweza nikasema 70% ya Simba kufuzu hatua robo finali. Lakini wao washinde mechi yao ya kesho dhidi ya Vipers. Lakini Simba wakiamini kushinda mechi zao mbili hapa watapata pointi 6 plus 3 walizokuwa nazo na pointi 9 kama tayari washafuzu. Shehe, Horoya kesho anaweza akashinda.
Mi Ngoda mimi naweza nikasema unajua kwenye African football bado tupo kwenye ile dhana ya kwamba yani kila mtu ashinda nyumbani, lakini kwenye research ambayo nimeifanya nimekuja kugundua timu ambazo huwa zina perform vizuri sana haya mashindano huwa wanashinda ugenini.
Kila mtu anashinda nyumbani.
Angalia msimu ambao Simba walifuzu robo finali comfortably, kwa maana kwamba kwa uwepesi zaidi anafuzu mbele ya AS Vita, Al Ahly akiwa yuko juu kinara. Kwa nini? Alama 3 Kongo, alama 1 Sudan, pointi 4 ugenini, si ndio? Anakuja anashinda nyumbani mechi 3. Kwa nini alienda vizuri? Sababu alipata matokeo ugenini. Lakini angalia Mamelodi ambayo imekuwa ikipenda kufuzu
Hicho ambacho unakizungumza Leonard, tayari Simba ameshakifanya hapa, ashachukua alama 3 Uganda. Ngoja tuangalie kama anaweza akaenda akachukua angalau alama 1 kule Casablanca.
Morocco.
Kwa haraka haraka, Charles Abel, kipi tukitegemee kwa Yanga kesho kutwa mechi yao dhidi ya Bamako?
Mi kwanza sikutaka kumwingilia Mkeyenge, lakini kwa mtazamo wangu mimi na hata kwenye kipindi cha Kurasa Jumamosi nilisema kwamba matokeo ya Yanga dhidi ya Real Bamako kule Mali yamefanya Yanga ingie katika mkumbo wa Simba. Yaani wote sasa hivi wanategemea hesabu za watu wengine kwanza. Yaani pamoja na kwamba wana hesabu zao, wanategemea hesabu za watu wengine na ni kwa nini? Kwa sababu bado quality ya timu zetu haiko katika level hizo za kusema hiyo kubwa, kwa sababu watu wanapiga hesabu Horoya afungwe na Raja, Horoya atoke sare na Raja, maana yake hiyo ni imani, yaani imani yao ni kwamba Simba hawezi kushinda Morocco mechi ya mwisho.
Yaani kweli. Hii ni kweli.
Lakini kama angekuwa na quality sio na ndio maana wanapiga hesabu hizo mechi mbili.
Na ndio maana piga hesabu mechi mbili.
Lakini kama Simba angekuwa na quality ambayo sasa kama ilivyo kwa Ahly sijui Mamelodi, kwamba ni rahisi Mamelodi kumfunga kwake Durban, na ni rahisi kwa Ahly kumfunga kwake Cairo, lakini pia ni rahisi Ahly akaja kwako akakufunga, ni rahisi pia kwa Mamelodi
Kweli.
Kwa hiyo hesabu za Yanga ni kumfunga Bamako na Monastir hapa.
akaja kwako. Yani tunarudi kule kule, kwa sababu ukija kwa watu wa Yanga wanakuambia tunataka tusimalizie mechi nyumbani, lakini urahisi wake wa hesabu hizo pia utategemea na mechi ya Monastir na TP Mazembe.
Kweli.
Kwa maana hiyo, kwa sababu kama Mazembe anamfunga Monastir Tunisia, maana yake bado inakuwa ni hata kama Yanga akishinda mechi zake mbili za Dar es Salaam, bado inakuwa shughuli iko. Kwa hiyo wote hao wawili hadi hapo walipofika, yani kama Yanga angefunga Real Bamako Mali leo hii angekuwa anategemea zaidi hesabu zake tu, lakini kwa bado mimi naamini Yanga ukiangalia quality na ubora wa timu yao ana nafasi kubwa ya kushinda hizi mechi za Dar es Salaam.
Kwa gap ambalo wanalo Yanga Mazembe, Yanga anaweza akaenda kashinda
Bado Lubumbashi ni pagumu. Yaani lazima
hata Kongo.
tusiwashushe ubora huo, yani tusiwashushe kiasi hicho TP Mazembe, lakini kwa maana ya mechi za Dar es Salaam Yanga anayo quality ya kupata pointi 3 kwenye kila mchezo.
Ni kweli. Mzee wa Simba sio sana hoja la ofisi bwana.
Sawa Charles Abel, hii ni dakika 90 ambayo tunafikia mwisho kwa siku hii ya leo. Tumejadili kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia tumejadili ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika walau kwa muktasari kwa Simba pamoja na Yanga na mechi zao za kesho na kesho kutwa.
Hata kwa dakika moja.
Mimi ni Alwatani Ramadhan Ngoda, wenzangu hapa walikuwa ni Abdllah Mkeyenge, Leonard Musikula pamoja na Charles Abel Kisu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.